Ola wathi wa Kasolo wina wake ni chendi cha Ngai wina wata. Kiti chendi cha Ngai. Kiti chendi cha Ngai. DJ uko na hiyo wimbo? Ukitafuta wapi Kang'ethwa? Kang'ethwa ukoyoje munene na wathi umwe. Ula mukali zaidi. Wambiotwe.
Atsana muno na ngatho Kindiki tata kuvika kwitu. Atsanda muno na ngatho mwakwitsa kuvikai. Atsanda tata baba kwitsa kuvikai. Thina witu dzombe ningi vala vala zito mbua yaua ngali zienda kethuri ndongoi lami ndutwikie. Atsanda muno ngatho mwakwitsa kuvikai. Azumale mbene myunda yaitu ngamela maithathya makwete mavuti matuwa mbaitu. Kavonu woka utwokoetu okavonu woka utwokoetu. Atsanda muno na ngatho okwitsa kuvikai. Kavonu tata utwokoeku ngutumangethye ulokethye ukakethye mutsumbi Ruto mutongoi no mwianetsa 2027 twinake mweleveni tika munuvo munuva Kitui City nitwonie ndongothya. Kavonu woka utwokoetu. Kavonu tata utwokoetu. Kavonu woka utwokoetu. Atsanda muno na ngatho kuvika kwitu. Kavonu woka utwokoe. Mwechime wambai ungama woneke ukira woneke ulota kwithe ukakwone mwangu momane ndianata mwene mwangu momane tata ndianata mwene. Kindiki ndongoi ndututsuvie mwano ni mwana munini atsuviwo tsuviwa. Kindiki tata ndututsuvie mwano ni mwana munini atsuviwo tsuviwo. Kavonu woka utokoetu. Kavonu tata utokoetu. Atsanda muno na ngatho ikwitsa kuvika e. Kindiki tata utokoetu. Kindiki baba utokoetu. Atsanda muno ngatho kuvika kwitu. Kavonu woka utokoetu thela.
Your Excellency, kuna kijana dakika moja tu, not more than a minute, Wakalebe. Huyu mwagu naye kuongea ongea mwana.
Ati jalali yakwata ekebela mani abiga yanda wana lelo. Kindiki wakwata ekebela ma okorunga mubeare kona. Kindiki wakwata ekebela ma okorunga mubeare. Ati brabisa wakwata ekebela ma okorunga mubeare. Alama kwa jage ndikinde betai ukamwewa kula jotala. Alama kwa jage ndikinde betai ukamwewa kula jotala. Alama na ja Ruto ne betai ukamwewa kula jotala. Alama na ja Ruto ne betai ukamwewa kula jotala. Alama na ja imba inde betai ukamwewa kula jotala. Alama na ja ndikinde betai ukamwewa kula jotala.
Haya, asante, asante Wakalebe. Your Excellency, huyo kijana anaitwa Wakalebe na ni noma sana. Nikubalie niite kiongozi wetu, organizing secretary wa chama chetu cha UDA, mtoto wetu hapa Mheshimiwa Kawaya, Engineer Vincent Musyoka aka Kawaya. Kawaya tumekuja naye mara mingi hapa, mnamjua.
Haya. All right, thank you. Thank you very much. God is good and all the time. Mwe ni museo mawinda on there.
Andu manzombe no musilila mukamanya kana musumbi eko munini wa musumbi nzelelo nzelelo nzelelo. Haya, yangu machache sana kwa sababu tumepata kiongozi tayari ameingia, na kwa hivyo yeye ndo mwenye ajenda. Lakini niseme machache. Ya kwanza ni kukaribisha hapa Mheshimiwa Your Excellency the Deputy President of Republic of Kenya, mwenye ako sawa, mwenye amesoma, mwenye ako afadhali zaidi kwa kiwango kikubwa kuliko mwenye tulifurusha. Tunataka tukukaribishe hapa Ukambani. Na pia Ukambani hapa sio kukaribishwa kwa sababu pia wewe ni mtoto ya hapa Ukambani. Na hiyo nataka nyinyi muende mfanye research, mjue kwamba hii Kindiki actually ni mtoto yetu. Na kwa hivyo wale ambao wamekuwa wanasema ati wao ndio watoto wa Wakamba, wajue pia tuko na mtoto mwingine wa Wakamba anaitwa Kithure Kindiki. Basi niseme hivi, Mheshimiwa Nimrod, nataka nimshukuru sana. Na niwashukuru watu wa Zombe, mlichagua vizuri. Huyu mheshimiwa wenu ni kiongozi bora, sio bora kiongozi. Kwa mambo yote, kwa kuwakumbuka, tunatembea sana na yeye katika ministries kutafuta, kuwatafutia watu wa Zombe, watu wa Kitui East na Kitui kwa jumla. Na niseme pia mheshimiwa huyu Nimrod ni ndume ambaye pia akitishwa tishwa pia makofi anatoa. Na kwa hivyo pia mlichagua kiongozi ambaye kwa njia ya demokrasia, kwa njia ya diplomacy na pia kwa njia ya makofi ana protect interest ya watu ya Kitui East. Muendelee hivyo hivyo, msichoke, mpatie third term, mpatie fourth term, iendelee namna hiyo, mpatie governor, mambo iendelee na kusonga. Basi niseme mambo mawili. Sisi hatuko hapa kwa bad luck ama by bad luck. Hatujapotea. Ukiona mimi niko hapa, kiongozi wetu Kithure Kindiki yako hapa, Faruku yako hapa, kiongozi wa wengi katika bunge yetu Mheshimiwa Aaron ambaye anasimamia maseneta wote wako hapa. Unaona hata deputy majority leader wetu wa National Assembly hako hapa Aaron, na waheshimiwa wengi kina Mutuse na waheshimiwa wengi sana. Nimeona tuko na kina Fabian na hatujapotea, tumekuja hapa kwa sababu tunashikiliana vizuri na Mheshimiwa Nimrod tuweze kusaidiana. Wakati mimi nilitembea hapa na now the current president wakati wa siasa na Mheshimiwa Nimrod, tulisema tutakumbuka wamama, tutakumbuka walio chini, tusaidiane tuweze kuwainua. Kufika hapa ni njia moja ya kuwainua nyinyi ambao mlitusaidia pia tukaweza kupanda, na tukasema hatutapanda peke yetu, tutaendelea kuwakumbuka, tutawaunganisha pamoja kama vikundi na tuweze kutoa fedha na misaada kidogo kidogo, ndio tuweze kuinua yule mama wa chini. Basi siwezi toka kwa hii jukwaa kabla sijaongelea mambo ya ukabila. Mimi nimeona yule jamaa ambaye tulivurusha katika bunge letu ametembea huku juzi juzi, ana incite watu ati amekuwa pale Sekuru. Nimeona wametembea pale mpaka wamekula vumbi, wamekula vumbi. Yeye alikuwa kiongozi ambaye ndio alikuwa deputy president. Anatembea kwa kiongozi mwingine pia alikuwa deputy president. Wanakula vumbi, wanaelekea kwa kijiji ambacho hakina maji, hakina stima, hakina mulika mwizi, ambacho ni kijiji ambacho kimewachiliwa. Na hao pia hawana nidhamu, wako na nguvu ya kutusi watu, ya kuambia huyu Nimrod huyu ati asiende State House, ati wao ndio wanampea laana, wanalaani Mheshimiwa Nimrod Mbai ati na watu wa Kitui East kwa sababu Nimrod ati ameenda kuwatafutia barabara ya Chuluni Zombe Mwitika Road, amefanya makosa. Sasa wewe ulikuwa na nafasi ya kuweka barabara kule kwako ukashindwa. Tafadhali wachia watu wa Kitui East kupitia kwa huyu Mheshimiwa Nimrod atembee kwa rais wetu wa Kenya aweze kuleta maendeleo katika Kitui East ambayo yao yalikushinda wewe mwenyewe. Na basi nimesikia huyo mtu anaitwa Suti Kombo ambaye tulivurusha, ati wakati alikuwa kwa kiti Alisema Wakamba hawafai, hawana shares, wasipewe barabara, wasipewe maji, wasipewe mahospitali. Sasa nimesikia ati anasema wakati rais anaingia hapa hivi karibuni, ati msikaribishe yeye, ati muongwe, ati muitishe 2000 ndio muende mkutano ya rais. Nyinyi mnataka kuongwa ndio mwekewe lami? Mnataka muongwe ndio mpatiwe maji? Hiyo haiwezekani. Sisi tumesema tutafanya merry go round ya mambo ya maendeleo. Wao wanafanya merry go round lakini ya kukula chakula na kutusi wananchi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Thank you Kawaya. Kawaya ni senior kwangu, amechapa tamu tatu, mimi niko na ya pili. Si ni mdosi yangu? Your Excellency, kabla sijakualika, kuna wazee wako na maneno, si maneno ya kuongea, lakini ni maneno ya itikadi zetu kama Wakamba kwa mzee kama wewe. Kwa hivyo wale wazee tulikuwa tumepanga, jaribuni mufike. Jo Kasibu Kathenge ndize mzee mbetu kaneva kana wa ukatata. Mwana ya bio is not getting it. Aka harakisha harakisha boss. Haya, wacha nimuombe mzee Kathenge kula umukabidhi ama ulifanya ile mambo mzee mlikuwa mmepanga na mumwambie ile kitu mlikuwa mnafikiria. Karibu sana. Kwa ufupi tu.
Asante sana kwa siku ya leo kuona Deputy President, and now tunakuita hapa tukupatie kitu ambaye Wakamba ndio wanatumia kila mara kama ngao yao, na kila manatumia makuwa manalinda mali yao na kila kitu yao. Na kwa hivyo tunakuita sasa tukaribishe sisi wazee ambaye tumechaguliwa kwa niaba hao wote kabisa. Sasa karibu.
Muzizie.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ota o
Yeah. Sasa hii
manene.
utavaa namna hiyo na utashika namna hiyo. Yeah. Yeah. Mkono hiyo ya kushoto.
Ye ana.
Utavaa namna hiyo.
Eh.
Alafu unashika namna hiyo. Mikuki iko hapa. Iko hapa. Ya kuvaa hapa. Sasa ila tunaweza kusema leta ile kitu. Hiyo mic iko wapi? Bana peleka mbali.
No.
Ile tunaweza kusema your deputy excellency ni kusema hapa ndio Sombe sub county, na hii inarekebisha Kitui East na vile vile Kitui County. Ni kupatia wewe ujumbe upelekee our His Excellency President, waambie watu wa Kitui, watu wa Sombe County, watu wa Mutitu North, tunasema neno moja ambaye inaitwa kubali na kufanya. Kubali na kufanya. Ile tunaambiwa ni mheshimiwa wetu, ile tunaambiwa ni president wetu, ile tunaambiwa ni viongozi wetu, tunakubali na tunafanya. Mwambie hakuna wazi wazi, ni kubali na kufanya. Sasa hiyo nduka ndio tunazungumza huko mashambani.
Thank you, Baba.
Yeah, thank you. Yeah, kubali na kufanya.
Mzee Kathenge.
Kathenge kula.
Asante Kathenge Kula.
Retired assistant chief.
Okay, thank you.
Neno ni hiyo.
Ni former councillor Kasibo Katulia.
Nimuvea. Thank you, Councillor.
Yeah, yeah.
Very much.
Mungu akubariki sana.
Nimuvea.
Ruto tena, Ruto tena.
Asante. Aya.
Yes.
Ningeomba mtu mwenye anasaidia Deputy President achukue hii mali yake amwekee, kwa sababu nataka kumuomba sasa akuja tuongeleshe.
Thank you.
Haya, kuja Your Excellency, unaweza kuja na mshale wako. Nataka tutulie. Mheshimiwa Mutuse.
My brother, kaane kamwana kakwa ninye nongamia harusi ya Ngai katwana kibeti kikwendothi.